Mheshimiwa Jafo, mimi nakupongeza sana sana kwa kazi kubwa na nzuri. Tutaendelea kusimamia mali ya serikali. Nami nikuombe Mheshimiwa Jafo, injinia wetu anafanya kazi nzuri sana. Tutafute injinia, yeye ni msanifu majengo, tumuongezee injinia muhimu. Hii miradi inayokuja tumsaidie ikae vizuri. Wakati mwingine nikifika nasema namuhurumia kwa kweli, unaangalia sasa, unajua ina mambo haya yanataka umakini ule professional. Lakini nipongeza afisa elimu msingi dadangu Mtuma tokea amekuja, tumeshawekeana mikakati pamoja na afisa elimu ambaye amekuja Mwalimu Nyahoro. Mikakati yao nimeiona ni mizuri. Mheshimiwa Jafo, naomba nikuahidi Mungu akijalia na wazazi wakitoa ushirikiano, sidhani kama tutapata zero nyingi kama mwaka jana. Sasa hivi tunataka division 3, 1 na 2. Ikiwa 4 basi mwanafunzi anaumwa ya kuchechemea. Tunataka ufaulu wenye tija. Ile kile chuo cha VETA ambacho na wewe umeendelea kutia nguvu kukamilika, basi hawa watoto wetu wa wazazi wasome pale, wao wanafanya ufundi, wanafanya vitu vingine. Na hii ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025, ambayo pia tumepata mgombea pekee ambaye mpaka sasa hivi tunaye Daktari Samia Suluhu Hassan na makamu wake mgombea. Kwa hiyo sasa hivi hata tukisema Mheshimiwa Waziri kwamba Samia akae kwenye majengo yake, watasimama wapi? Sema kila mtu asimame kwenye raki. Hata leo Jafo hapa tuseme Jafo simama kwenye majengo yako, na wale watakaa wapi? Barabara wanapita ambao wanasimamia jengo. Majengo hayo watoto wanasoma huko. Tunawasoma. Hawawezi kujenga hata choo. Unampaje mtu wilaya ajenge hata choo? Hamna. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana. Tuendelee kushirikiana. Niwashukuru sana uongozi wa Mheshimiwa Diwani wa Mwanarumango kwa kuendelea kuwa msaada mkubwa na ufanyaji kazi mzuri hapa. Maafisa tarafa wetu na watendaji wanafanya kazi kubwa sana na nzuri. Tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa haya mambo ambayo yanaleta. Tusimamie miradi na haya yote ambayo Mheshimiwa Waziri ameelekeza injinia, naomba kesho ushinde hapa. Milango ile isafishwe yote, walimu isafishe milango iweke. Inawezekana Mheshimiwa Waziri Jafo akaweka jiwe la msingi tukajisahau. Bado sijaidhinisha kama hili jengo litazinduliwa mpaka na mimi nikija sasa nitakuja na pima maji Mheshimiwa Waziri, napima. Inawezekana tukailisha mwingi uje kutembelea tu kama viwango havijafikia. Tulikubaliana mifuniko ile ya choo tuliharibu ya kwanza, lakini naona bado fundi analeta mazoea. Tukija hapa kesho kutwa hapa tunakuja kivingine. Ni aibu sana Mheshimiwa Waziri anafika anaona pale DC yupo, injinia yupo hapa anasimamia, kamati ya ujenzi ipo. Tumalize vizuri tusije tukapata mchawi. Hilo Mheshimiwa Waziri naomba nikuhakikishie tumepokea, na sisi ni wakali kweli kweli. Nafikiri hata siku wanazipata kwenye miradi, hatuna mzaha. Hii pesa iende vizuri, hao watoto waje wasome, waishi vizuri, wanafanya mambo mazuri. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, nimshukuru katibu tawala wangu Dasi Ngwere. Ni binti mdogo kiumbo, lakini ana akili kubwa na nyingi, anafanya kazi nzuri sana. Mambo mazuri yote unayoiona ni pamoja na mwongozo wake mzuri Dasi wetu, pamoja na kamati ya ulinzi na usalama. Sisi tunaendelea kufanya kazi kama timu wetu.